This is official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Turn It Up Loud. Siku za nyuma tulikuwa tukikuona sana kwenye nyimbo za Fire. Karibia asilimia kubwa ya nyimbo alizokuwa akizifanya Fire, videos na nini, mpaka kwenye audio tulikuwa tukikusikia kabisa akikutaja hapo ndani. Lakini sasa hivi ni kama wagwan, nini kinaendelea kati ya wewe na Fire Nea?
Mambo yako vizuri, sema tu bado hajaanza kutoa nyimbo, lakini tuko pamoja tu, na pia management ya kwake ndo pengine ndo ilikuwa inanipush pia, kwa sababu ya kwake kuna mawasiliano kati ya management ya Flavor Music na management ya Global Media, yani kuza team ya lazima kuna kuwa mawasiliano fulani. Sasa unapohitaji kuna uking anaweza kaniita niende kuperform kwenye nyimbo yake, na kukiwa nyimbo naweza nikamuita akaperform kwenye basi kama yeye, kama movie inaitwa Apito, yeye ndo ameimba Fire Neo, pia hata Minere ni movie nyingine mpya ambayo inapanda Minere, tena Fire Neo ndio ameimba.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida, bado tupo na ni Minere ni siku hizi mbili tatu ambayo imetoka ya, kwa bado ni mpya, kwa hiyo bado mambo yako vizuri, sema tu kazi bado hazijaanza kupanda kwake na kwake yeye, lakini kwangu bado zinapanda.
Yeah.
Ya, zikipanda lazima mtamuona appearance kama ikibidi niwemo.
Okay, sawa.
Ya.
Hiyo nimeipenda. Hiyo inabidi niondoke nayo hiyo. Nakumbuka tuliwahi kufanya wote movie inaitwa Urithi wa Mama. Kwenye Urithi wa Mama kuna namna tulicheza. Aliyekuwa anasimamia Urithi wa Mama alikuwa ni Stafa. Nataka nijue kwanza mahusiano yako wewe na Stafa yamekaa vipi?
Yaani umenikumbusha mbali sana mwanangu. Bwana usifunge tu yani tukapita na ukurasa mwingine tu yani.
Natamani kuyajua kwanza relationship, friendship ya wewe na Stafa.
Sasa yani sawa sawa watoto wa baba mmoja afu ukaja kumuulizia kaka yako mkubwa vipi kuhusiana na mawasiliano ya wewe na baba? Inawezekana hiyo. Wewe vipi unakuwa unaishaije wakati unaishi na wewe na baba kila siku au umesafiri?
Pengine labda kunaweza kuwa kuna changamoto kwa sababu hatukuoni tena kwenye movie anazofanya Stafa, hata kwenye movie zako hatumuoni Stafa.
Ni tofauti zaidi sana pia manager. Ya, kwa hiyo yeye yupo kwenye sekta yake na mimi pia nipo kwenye sekta yangu. Anaelimisha kivyake vyake na mimi pia naelimisha kivyangu vyangu. Kwa hiyo hatushirikiani zaidi pia kwa hilo kwenye move. Lakini ndio ukiwadia lazima mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Ndio.
Hiyo kali.
Yeah.
Unafanya movie na Jackson siku hizi?
Pana ila tumeshirikishwa tu siku hizi mbili tatu, movie inaitwa Siri.
Hapana, kwa nini?
Yeah.
Ikiwa kwamba unataka kufanya movie na msanii mmoja wa kike kwa hapa, unaondoka na nani? Tumwache Mama Elocho. Achana Mama Elocho. Nataka binti binti.
Mwajuma.
Mmoja tu. Tofauti na Mwajuma. Mwajuma na yetu mtoe.
Mwajuma. Unachokitafuta ni nini sasa?
Yaani mimi nataka binti mmoja ambaye tunafanya naye hapa. Ni nani?
Sasa kwa nini umekataa Mwajuma?
Kwa sababu Mwajuma ni unafanyaga naye, yaani muda wote ni swala kubonyeza tu na tunafanya.
Nikitaka kufanya ni perform move. Kwa mwanamke yule ambaye atakayefanya tu perfect. Kuna wanawake wengi.
Nataka unitajie mmoja tu.
Kuna wanawake wengi. Unataka mmoja.
Sawa hapo. Mmoja tu.
Nahisi wote tunafanya nao kazi. Umeelewa? Ila sema tu ungeniambia kwenye hisia fulani, kwa sababu kuna baadhi ya sikiliza nikwambie.
Yaani mimi nataka ambaye unaona sasa huyu.
Kuna sometime kuna mwigizaji wa kike anaweza akakava hisia hizi, hisia hizi. Kwa mfano unaweza ukachukua mwanamke ambaye anaweza kujua kupigana, ukapata kasi nyingine. Kwa hiyo inatofautiana na hisia na sini zilivyo na kasti atakayoenda kuikava yeye mwanamke mwenyewe.
Lakini kama msanii inabidi uwe una uwezo wa kucover character zote.
Ndio.
Sasa ni yupi sasa ambaye tunaondoka naye?
Kwa Kwa wasanii ambao waga mimi nakubali zaidi sana ndo hao ambao umewatoa hapo. Mama Elocho na Mwajuma. Maana yule mtoto anaweza akakava karata zote.
Ya kweli.
Yeah. Kwa hiyo anaweza akakava jambazi, anaweza akakava sekta zote zile. Bado kuna vitu vinapangwa na vinakuja tu, vipo njiani, vinakuja kuja.
Nakubaliana na wewe. Sasa hivi wewe ni producer, una produce movie zako, unaziandika, unazidirect pia. Nataka nijue ukiwa unaandika story, kuna ile vision unakuwa unaiona.
Ndio. Ndio.
Natamani uniambie msanii mmoja ambaye umewahi kuwa kuna vision ambayo unaiona kipindi unachora hiyo character. Bahati nzuri alipokuja location na kuja kufanya akavuka matarajio yako.
Anyanga wana. Anyanga na yani yule ambaye tumecheza naye kwenye Apito amecheza kama mjomba. Ya, yani sikutarajia kama anaweza akafanya vile yani. Yani amefanya juu zaidi. Mwenye sifa lazima umpe. Na kitu cha ukweli ndo kinachoongelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea ukweli. Anyanga kwenye movie ya Apito alifanya perfect sana. Walai.
Stafa tunampa kwenye top 10. Stafa anachukua nafasi ya ngapi?
Sijui.
Kwa nini? Hebu mpe wewe. Nataka wewe ndo ukipewa nafasi ya kunipangia top 10 hapa.
Mimi sijui.
Stafa tunampa nafasi ya ngapi?
Mimi sijui mwanangu. Wewe vipi?
Kwa nini?
Sikiliza nikwambie. Kila mtu anakuwa na experience yake. Naweza nikajijua mimi na anaweza akajijua yeye kama yeye. Ila siwezi nikamjua zaidi, anajijua yeye. Na kutokana na kazi mimi naweza nikajifeel kabisa kama mimi nafanya perfect. Na yeye pia akajifeel kabisa kama anafanya perfect. Lakini mtu ambaye anaangalia ndo anajua ni yupi bora kati ya huyu na huyu. Ushaelewa? Kwa hiyo hayo maamuzi hayo, hebu tutupe mpira kwa mashabiki.
Na usio. Tuachie mashabiki. Back in the days tulikuwa na quiz moja ambayo tulikuwa tunaiendesha hapa kama KASACO.
Yeah.
Tulikuwa kuna matumizi mengi sana ya emoji ambazo tumekuwa tukizitumia upande wa WhatsApp huko. Kuna emoji zile za vidole namna hii, kuna emoji inacheka mpaka inatoa machozi namna hii, kuna emoji tofauti tofauti. Kuna emoji moja ambayo nataka sasa wewe unipe ufafanuzi, wewe kama wewe unaitumiaga kwenye nini? Emoji fulani na kuna kiduara fulani cha blue hapa. Ile emoji wewe unaitumia kwenye nini?
Emoji gani hizo maana?
Kuna emoji fulani hivi inakuwa na kaduara ka blue hapa kichwani.
Da, yani emoji hizo waga mimi si mzoefu zaidi sana kuzitumia. Mimi waga natumia emoji takriban 3. Nne.
Nne.
Okay? Natumia hii hapa.
Okay, kidole hicho.
Kidole hicho na natumia hii hapa. Okay?
Kuna hii nyingine ya machozi.
Shukrani yani. Ile machozi na cheko.
Na kicheko. Hizo tu.
Kwa hizo ndo emoji ambazo mimi nazoea sana kuzitumia. Na emoji ya fire, moto. Ndio.
Wewe ni mtu ambaye ukitumaga voice note huwa unaisikiliza baada ya kuituma?
Sizoei. Nikituma natuma tu.
Pesa ya mwisho ambayo ilikuwa ni nyingi kuliko zote ulizowahi kumiliki ilikuwa ni bei gani?
Pesa.
Ile pesa nyingi kwamba hii hapa sasa imefika kwenye mkono wa Elocho kwa mara moja ile pap. Ilikuwa ni bei gani?
Sitaki kuliongelea hilo hapa.
Ilikuwa hela nyingi sana.
Ni hela nyingi tu. Kwa sababu huwezi ukatumia many, unaweza ukatumia machi. Kwa hiyo hata 100 ni hela nyingi. Ni 100 tu. Ndio.
Jamaa wewe muogope Mungu.
Ni 100, pesa nyingi sana ni 1000.
1000.
Ndio.
Dala hiyo. Mimi tayari, asante. Elocho kama Elocho sasa, utaratibu wa kumnyanyua kufanya naye movie uko ni bei gani?
Mimi kwanza mimi waga nachukuliwa tu na management. Management, Global Media, okay? Waga ndo wananichukua zaidi kwa sababu contract. Naweza nikasema contract, yani mkataba mimi naye tunafanya, kwa sababu siwezi nikaenda kufanya kitu pasina kumwakilisha yeye. Ndio ukihitaji kunichukua mimi kama mimi, lazima nikupeleke kwa nani? Kwa Global Media. Kwa hiyo mtajuana kitu gani ambacho mtakachopeana huko. Lakini mimi isitoshe tu mimi napewa kile ambacho tutakachopatana. Kwa hiyo ipo I know, yani Ni kitu ambacho hakijulikani, tuseme kiufupi, yani hakipo wazi kivile.
Okay.
Kikiwa private lazima niongee ki private.
Sawa.
Lakini hicho kipo I know. Yani kitu ambacho hakijulikani.
Sawa. Hivi jina lako lina herufi ngapi?
Zina herufi 5.
5.
Ndio.
Unaweza kuzitaja? Ni zipi sasa?
Elocho.
Umeiwahi hiyo. Na najua kuna utaratibu ambao labda tunaweza kuwa tumeuandaa before hatujengea location na vitu kaa hizo. Hebu nitajie vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana wewe kuvifanya ukiwa unajua kwamba kesho unaamkia location.
Mimi kitu cha kwanza mimi nafikiria kuhusiana na kazi zile ambazo zitakazoenda kucheza kwa siku hiyo, maana mimi huwa na ratiba. Yaani nikiingia location kwa mfano Jumatatu, naangalia ni watu gani ambao tutakaoingia nao location na hakiki watu wote wameenea ama vipi. Kwa hiyo wakienea naweza nikafanya kazi vizuri. Napigia simu, napanga kila kitu wakiwa location. Na najua kabisa hii cast inaenda kukava sehemu mimi mwenyewe nimepanga. Yaani hicho kinakuwa ni perfect zaidi. Kwa kitu cha kwanza ni cast.
Okay.
Zienee. Maana pasina cast hakuna kazi. Ndio.
Safi. Hiyo na yenyewe imekuwa na ududu mwingi. Natamani kujua kitu kimoja ambacho amewahi kukifanya msanii mpaka ukaona sasa huyu ameapa, huyu hapa amezingua huyu. Huyu hapa tumtoe.
Ni kuharibu location. Mimi kama mimi kuharibu kazi yangu. Da. Aisiwaga yani sitamani yani nikiwa kwenye vibe ya kazi, yani tunafanya kazi, yani hapa kazi kazi tu. Na kazi iendelee, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
So sio kwa mfano tumeanza kazi, yani tumeanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, afu ratiba ni ya siku hizi 4.
4.
Afu isitoshe kabisa ni queen. Tukija kuingia siku ya 4 haupatikani. Siji tena nakatana nimeisha. Na wewe unafikiria kabisa ile kazi ya ile kubwa ambayo imeandaliwa kwa sababu yako nani haicheza, angali wewe ulishacheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanivunja sana moyo. Alafu simpendi, yani sitamani hata kumuona.
Umeongea kwa machungu sana mzee wangu.
Walai yani.
Pole.
Sitamani hata kumuona mwanangu. Yeah.
Ulipata vipi ruhusa ya kufanya kazi na Mwaju?
Mama yake.
Ukizingatia bado ni mdogo yule.
Anaishi na mama, na mama ndio nimeenda kumuomba ruksa, akaniruhusu. Ndio.
Hiyo tamu hiyo.
Ndio.
Utaratibu wako wa kugawa hela kwa watu ambao wanakufagilia waga upoje? Au kuna utaratibu wa kwamba ananifagiliage buku ili hapa, buku mbili, buku vitu kaa hizo?
Yategemea na jinsi atakavyonikuta. Kuna mtu anaweza akafagilia na akapita. Na kuna mtu anaweza akasema ta, ya ndugu yangu ni naomba yani nisaidie, shelewa. So kama nikiwa nazo namwambia na nampa, shelewa. Kama sina namwambia nitakugia kesho au kesho kutwa, lakini hapa sina. Basi siwezi nikajikuna hivi hela zikadondoka. Hapana, lazima ufanye kazi ili upate hela. Kwa hiyo namwambia eti subiri siku nyingine nitakupa.
Wewe ni mtu wa dini?
Mimi ndio.
Dini gani?
Mimi ni Roman Catholic.
Roman Catholic inakubaliana na hayo masuala ya uigizaji?
Ndio.
Au si?
Ndio.
Basi kwani mimi naingiaga kanisani? Mimi hata sielewi nini kinaendelea huko. Umewahi kufikiria kuimba muziki?
Sijawahi kufikiri hata siku moja. Yeah, ila napenda sana mziki, napenda kusikiliza mziki. Ndio.
Wewe ni mwigizaji. Umewahi kuwa unaangaliaga movie za kivita za zamani?
Ndio.
Spelling ya Arnold Schwarzenegger.
Schwarzenegger mwenyewe ninamjua.
Spell Schwarzenegger. Nataka kuispell.
Schwarzenegger. S C H W
Wow.
E R S N I G E R.
Umetupiga. Mzee wangu umetupiga.
Yeah.
Ha.
R, sio H, R, yani mwisho R, Schwarzenegger.
Ndio Schwarzenegger hiyo.
Kama nitakuwa nimekosea ni herufi moja au mbili tu.
Au mbili tu viangalie. Haiwezi kuwa nyingi. Ni moja au mbili.
Unajua kuna majina mengine ya Kiingereza. Kuna siku niliwahi kuona movie afu wakaandika pale kuna mtaa fulani, yani mji fulani walikuwa wanaita kama Nchi. Wana majina mengine mpaka hatari. Hauwezi ukayaweza majina yote ya Kiingereza. Kwa unaweza ukaniambia eti spell Kasaco TV.
Hiyo rahisi.
K S A C O T V.
Hiyo rahisi. Si unaiona? Sasa tumalizie na hili hapa sasa. Elocho kama Elocho huwa ni mtu wa aina gani?
Nampenda yule anayenipenda. Na asiyenipenda ajifunze kunipenda. Kwa nampenda anayenipenda na pia napenda kumheshimu yule anayeniheshimu. Na napenda sana kazi yangu. Nampenda anayenipenda pamoja na kazi yangu. Kwa hiyo ukichukia kazi yangu mimi na kipaji ambacho Mungu alichonipatia, sitaki kuwa karibu na mtu huyo. Unaelewa? Kwa nampenda. Hata mamangu alikuwa pendi sometime, lakini ilimshawishi mpaka leo aga ndo shabiki wangu wa kwanza kupenda. Yeah.
Kweli.
Ndio.
Kuna kipindi tunasoma, kuna madaftari tulikuwa tunapeleka shuleni, kulikuwa kuna notebook na kulikuwa kuna nyingine nini ile ilikuwa inaitwa?
Ndio. Kasuku.
Hiyo ni brand sasa. Kuna zile exercise notebook.
Yeah.
Vitu kaa hizo.
Na Crown. Crown.
Hilo jina geni.
Yeah, kuna daftari zilikuwa zinaitwa Crown ukikumbuka vizuri sana.
Kipindi hicho.
Yeah, Crown yani ilikuwa hivi, yani inaandikwa hivi. Moja na kuna nembo fulani hivi, sijui kama nembo gani hivi yani.
Kama ya Google hivi.
Kama Google kama Google, lakini
Kitu kaa hicho, rangi rangi fulani hivi.
yani sikumbuki sana, lakini nakumbuka tu jina inaitwa Crown.
Ni tabia zipi ambazo zipo kwa Elocho lakini watu hawazifahamu?
Na napenda sana kula.
Unapenda hiyo ni tabia yako ambayo unayo.
Ninayo mwanangu, napenda sana kula. Nakula sana.
Hiyo ni tabia yako sasa.
Yo walai.
Tofauti na tabia, vitu gani vingine ambavyo watu hawavifahamu kutoka kwa Elocho?
Vitu ambavyo hawavifahamu kutoka kwangu mimi. Mimi sipendi kwanza kumdharau mtu kisa mimi naitwa Elocho, na siwezi nikakudharau kwa sababu wewe ndio unanisapoti, na sitaki kujichukulia kiukubwa kivile, kwa sababu watu wakubwa kwanza ni wale ambao wananisapoti. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu, kwa mimi ni mdogo kwa watu wote. Yeah.
Kweli. Kuna zile tabia sasa ambazo mtu anazichukia, ile tabia yako ambayo huwa unaichukia. Ni tabia gani? Yaani ya kwako lakini kuna namna kama huipendi, inakutesa, unatamani kuiacha lakini basi tu.
Hasira za ghafla afu zinapotea kwa muda. Yaani naweza nikakasirika nikapaniki kwa muda huu, lakini tena nikasahau kile ambacho kilichonifanya ni panic. Wao watakuwa wanani excuse kwa sababu kuna mtu naweza nikakorofishana naye kwa muda huu. Okay, nikamfokea lakini nikavisahau vile ambavyo yeah. Hiyo tabia ya kupaniki kwa haraka haraka huwa napenda zaidi itoke, lakini naweza nikasema ni nature, yani nature, natural ni kitu ambacho Mungu amenipatia eki etu enalo na mwene omba eko.
Kweli. Mimi sikupingi.
Yeah.
Sasa kabla tujamalizia bana, mimi nataka uniambie unatumiaga iPhone au Android?
Mimi situmii iPhone.
Natumia Android.
Mimi natumia Nokia.
Basi sawa. Hii hapa ni notebook yetu na hiyo hapo ni marker pen na karatasi. Kuna neno nataka utuandikie hapa. Nataka hapo kwenye hiyo karatasi nataka uniandikie exercise notebook.
Ndio. Exercise notebook.
Alafu malize na defender.
Defender.
Niandikie exercise notebook alafu defender. Nikusaidie.
Kubwa au ndogo?
Kubwa ambayo itaonekana kwa watazamaji wetu.
Kubwa. Naandika jina.
Ungeandika kwa hivi ili ijae vizuri.
Hapa. Naandika. Tena Kiingereza mwiko. Ya Exercise
Notebook. Au andika book tu moja kwa moja.
Note one.
Tupige na Defender sasa.
Defender. Jamani, Kiingereza mwiko.
Umemaliza? Mbona kama unafikiria sana?
Acha nimalizie hapa.
Imekamilika.
Ngoja kwanza. Yeah.
Hivyo eh?
Ngoja kwanza.
Exercise notebook.
Exercise. Hapa kuna S hapa.
Safi.
Okay. Exercise notebook defender.
Hebu waoneshe sasa watazamaji wetu. Wao ndo majaji wanaamua kama umezingua au tupo sahihi.
Jameni.
Hebu waoneshe. Wao ndo watatuhukumu sasa. Hem, toeni max kwa ndugu yetu hapo kama kapatia au kazingua.
Huku ni kumuonyesha mtu hajasoma. Dari lakini eh? Mwalimu waga anaangalia mara moja tu na sahihi.
Asante. Hem, tuendelee bana. Sasa una chochote kile cha labda cha mwisho cha kumalizia kwa watu ambao tulikuwa nao tangu pale tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia?
Kwanza niseme asante sana. Asante sana tena sana za dhati. Kama leo mimi ninaitwa Elocho ni kwa sababu yenu nyinyi ambao mnaendelea kunifuatilia, mnaendelea kunisapoti. Hususan Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndiye aliyenifanya niwe hivi na Mungu ndiye aliyeendelea zaidi sana kufanya nini, muendelee kuwepo, mnatembea, mnakuwa na uhai. Pia ni maajabu ya Mungu.
Ya kweli.
Mungu kwanza ni wa kushukuriwa. Na pili, msiache kunifuatilia mimi mtoto wenu, kwa sababu kichwani humu mna vitu vingi sana.
Kichwa kina vitu vingi.
Vitu vingi sana, na vitu hivyo ili vitoke ni kutokana na sapoti utakayoitoa wewe. Vitu vingi ambavyo ninavyo, naweza nikasema nimetoka kwenye sayari ya maigizo huko.
Umeletea mizigo.
Kwa hiyo nimeleta mizigo licha ya maisha ndo haya haya, lakini ndoto ziweze kutimia ili tuweze kutoa mizigo ambayo tulionayo kichwani. Yeah, asante sana.
Hivi kirefu cha USB ni nini? Kirefu cha USB ni nini?
Da, sijui.
Ase, imekuwa pleasure sana kuwa na wewe since pale tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Na kukumbusha tu hapa ni KASACO TV. Asante kwa ambaye umesha subscribe na kuturn on notification ili kupata update zetu zote kila siku. Unajua inaitwa leo eh? Hata leo ni leo na kesho pia ni siku. Mimi nikuombe tuendelea kutufuatilia. Naitwa Official Roykan _255. Hapa ni KASACO TV. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.